Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Mbinga tena.
Ah, Mbinga mapema tena tunajipukuta sasa pupupupu. Saizi tupo kwenye basi tena tunaagiza kuku tena mdao.
Au sio?
Ah, wireless tena hapo.
Wireless finally vijijini.
Ah, mapema tena.
Bwana
Mwenyewe tena mdau. Yeah.
asubuhi. Bwana mnyama Simba tayari kukashamaliza shughuli, point tatu muhimu.
Ndio. Ndio mnyama kachukua pointi tatu muhimu. Tumeshinda goli hapo, tunaona Chama Mwamba Lusaka anazidi kuonyesha ubora wake. Umeelewa sosi? Na kitu usiokijua katika mashabiki mmoja hapo ambaye nililia na kuwaomba viongozi wa Simba wamrudishe Chama ni mimi hapa. Na kwa nini niliomba Chama arudi? Tukitumia ufundi wa mpira, sisi Simba mfumo wetu au falsafa yetu ya mpira, yani mfumo wetu wa uchezaji wa mpira uwanjani, tunahitaji namba 10 design ya Chama, nature namba 10, nature namba 10 ndio Chama anakupigia pasi za mwisho. Mimi nakuhakikishia hata wewe Sostenes, kama unacheza na Chama yeye namba 10 ucheze namba 9, unamaliza ligi una magoli 20.
Ah?
Ah, mimi sinakwambia Chama ndo.
Mbona Selemani Mwalimu yuko pale pale kashindwa kutoka?
Ah, sasa utofauti wa Selemani Mwalimu kuna kitu umeshindwa kukielewa hapo, ufundi, umeelewa? Kuna utofauti, mimi naongea kila siku, kuna utofauti namba 9 na forward, si ndio? Na yule Selemani Mwalimu ana asili ya kucheza winga, na ndio maana mara nyingi anapenda kutengeneza nafasi kuliko kufunga magoli. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaona kwamba si mzuri wa kufunga magoli, na ndio maana mimi siwezi kumlaumu Selemani Mwalimu kwa sababu naelewa namba gani anaenjoy akicheza, ila naamini kama Simba ataleta namba 9 mwingine mzuri, wachezeshe double striker, winga Selemani Mwalimu, namba 9 cheze mbele, Simba atakuwa tunafunga magoli mengi tena.
Maanake hapo Mpanzu anakaa benchi tena.
Sasa unajua Simba na wachezaji wengi wazuri, kwa sababu ukiongelea timu yenye safu bora ya ushambuliaji kwenye ligi kuu Tanzania na Afrika, Simba.
Lakini Yanga ndio imefunga magoli mengi kuliko Simba.
Unaweza kuwa na safu bora ya ushambuliaji, hilo sio na magoli mengi, hiyo pia ipo kitaalamu. Sasa hapo elimu kwa mtoto mdogo sio mpira hawezi kuelewa.
Kwamba ila
Unaweza ukawa na washambuliaji bora alafu sio na magoli mengi, umeelewa vizuri? Ila unaweza kwa sababu anawezekana akafunga magoli beki akawa na magoli 7, si ndio?
alafu
Kiungo akawa na magoli 7, mkawa na magoli mengi. Beki ni mshambuliaji. Sasa hapa tunatumia elimu, beki ni mshambuliaji, kiungo namba 6 mshambuliaji. Kwa hiyo maana unaweza ukawa na magoli mengi ila usiwe na safu bora ya ushambuliaji. Ila kwa nini tunasema Simba ina washambuliaji bora? Kwa sababu ina wachezaji wenye unaona kabisa ina mawinga wenye hatari. Hapo unamuongelea Rebase, unamuongelea Aula, unamuongelea Chama mwenye goli la dunia.
Mpanzu kabisa.
Ah, Mpanzu gravity person people, the gravity Mpanzu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sosi, mimi nakwambia ukweli, huu ubingwa bado mbichi.
Ah ah.
Bado mapema hivi. Eti kocha anaondoka, bado mechi hujacheza na Azam, haujacheza na TRA, sijui JKT hujakutana naye, umecheza na KMC leo ndio tia maji tia maji, kocha umetibua.
Alafu na kocha
Alhamdulillah, sisi wana Simba, Mungu atupe nini sisi Makumuga?
kwa KMC imefukuzisha kocha.
Mungu akupe nini sisi Makumuga, atupe nini sisi? Tunashukuru sisi.
Kwa KMC imefukuzisha kocha
KMC, nisikilize sosi, mimi nakwambia ukweli. Karudia mechi ya KMC na Yanga. Leo Yanga mechi ilikuwa ilitakiwa sare. Penalty ziko hizo mbili. Penalty mbili na tobo moja. Penalty mbili na tobo moja. Kaangalie penalty ambayo beki wao mrefu yule ambaye mrefu kama gongoti nani sijui yule. Nani yule beki mrefu ana rasta zimekaa hivi.
Frank Assinki.
Asio anapigwa penalty Boka. Si ukapigwa tobo? Hoja angalia mpira. Ili uamini Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu. Ana mechi mbele nne za hatari, alafu kafukuza kocha. Sadaka ubao tunasema, sadaka ubao.
Yaani Yanga na mechi ile ngumu.
Sadaka ubao. Ngumu, alafu amefukuza kocha. Sadaka ubao, sadaka ubao. Alafu Simba nazidi kuimarika. Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. So Stainless Ndunguru. Niambie mwanangu.
Kile chochote Chama kama kazaliwa upya.
Sikiliza. Tunapomuongelea mchezaji hatari sasa hivi ni Chama. Tunapoongelea mchezaji bora duniani. Tunapoongelea mchezaji bora duniani, kila siku tatu anaongelea na dunia nzima. Sikiliza sasa, mimi nakwambia leo hii dunia inamzungumza Chama. CNN imemchambua Chama masaa 4, wanamchambua Chama masaa BBC masaa 3, WW Bond Deutsche Welle, unajua Chama anachambuliwa huko Deutsche Welle, Deutsche Welle huko.
Anatambuliwa?
Leo hii, leo nisikilize, leo hii dunia imejua Meja Samuel. Leo hii dunia imemjua Diarra kwa ajili ya Chama. Diarra wanaonekana kama samaki, anaruka kama samaki kwa ajili ya Chama. Leo hii ligi ya Tanzania imejulikana kwa ajili ya Chama. Mimi nashangaa eti wanataka kumpa uraia Domaro, ana faida gani?
Umesahau Voice of America.
Ah, nisikilize.
Umesahau Voice of America, VOA.
Hiyo bora. VOA unajua.
Inaitwaje hiyo?
VOA Voice of America.
Kirefu chake?
Hapo nasikia kwa anatangaza Dinamo, nasikia hii ni Voice of America. Leo Chama Mwamba Lusaka kutoka Tanzania kafanya balaa.
Mimi na ushauri.